Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Video ya leo itahusu maumivu ya mgongo kwa wanaume na wanawake, sababu ambazo husababisha maumivu hayo na ni vitu vipi ambavyo unaweza kuvifanya ili kupambana na hali kama ile. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Maumivu ya mgongo huweza kuashiria vitu vingi, kuanzia kwa magonjwa, kuumia na kadhalika. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mara nyingi vinasababisha maumivu ya mgongo, na kitu cha kwanza ambacho husababisha maumivu ya mgongo ni kufanya kazi ambazo zinahitaji kuinua vitu sana, kusukuma vitu, na mara nyingi ile inaweza kusababisha kitu kinachoitwa tension katika zile ligaments. Katika mgongo wako kuna mifupa ambayo imepangana ambayo tunaita vertebra, na katikati ya kila mfupa kuna kitu tunaita vertebral disc, na zile mara nyingi husaidia kucushion ile uzito katika mifupa ili isikwaruzane. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu ambao hufanya kazi ngumu sana za kuinua, za kulima. Kwa hivyo ikiwa unafanya kazi kama zile za kulima, kuinua mizigo, kupakia na kadhalika, mara nyingine unaweza sababisha zile tissues ama ligaments ambazo zinaunganisha hii mifupa karibu karibu iweze kuwa tense, isiweze kuwa flexible, na hivyo basi utapata maumivu ya mgongo. Na mara nyingi maumivu ya aina hiyo huwa kwenye katikati ya mgongo au kwenye kiuno, karibu na kiuno kwa mgongo. Kitu cha pili ambacho kinaweza sababisha maumivu ya mgongo kwa wanaume na wanawake ni kuwa na infection, na mara nyingi ikiwa uko na infection kwenye mgongo wako, that is kwenye vertebra au kwenye spinal cord katikati, mara nyingi utahisi ile sehemu inayouma huwa inakuwa moto zaidi na kuwa na joto, na vile vile utahisi ni kama uko na maumivu makali sana katika ile sehemu ambayo itakuwa inauma, especially katika wakati huo. Kwa hivyo ikiwa uko na maumivu makali ya kwenye mgongo na ile sehemu ni moto, na vile vile kuna dalili zingine kama vile joto lako la mwili kupanda, unaweza anza kupata ugumu kuona na kadhalika, ile inaweza ashiria kuwa uko na infection, na infections nyingi huweza kuathiri mgongo kuanzia kwa tuberculosis, meningitis, schistosomiasis na kadhalika. Kwa hivyo ni vizuri utembelee hospitali, utaweza kusaidika. Kitu cha tatu ambacho huweza kusababisha maumivu ya mgongo mara nyingi ni kulala vibaya, na kuna watu huwa wanalala katika positions za ajabu ajabu usiku, lakini mara nyingi ukilala vibaya, ukiamka asubuhi utahisi maumivu ya mgongo, na mara nyingi ni katikati ya swa ndio utahisi maumivu ya aina hiyo. Na ikiwa uko na maumivu ya aina hiyo, suluhu mara nyingi ni kuweza kupumzika, jaribu kulala kwenye flat surface, lakini vile vile kufanya mazoezi, kutembea, kucheza mpira vile vile itakusaidia na itaweza kupona haraka. Kitu cha nne ambacho mara nyingi pia husababisha maumivu ya mgongo ni magonjwa kama vile arthritis, na huo ni ugonjwa wa mifupa ambao mara nyingi huweza kusababisha zile katika mgongo wako tumesema kuna ile mifupa tunaita vertebra ambayo hupangana hivi, alafu ndo kuna zile ligaments. Kwa hivyo ile mifupa inaweza kuwa na uvimbe uvimbe ambao tunaita arthritis, na ile arthritis inaweza sababisha ukawa na maumivu makali ya mgongo. Na ikiwa uko na hali kama hii ambayo tunaita osteoarthritis, ni vizuri kutembelea hospitali, utapewa dawa mara nyingi za kupunguza maumivu na kuzuia lile tatizo lisiweze kuendelea. Kitu cha tano ambacho mara nyingi pia kinaweza kusababisha maumivu ya mgongo kwa baadhi ya watu ni uwe unafanya shughuli zako, labda uanguke chini uumie. Kwa hivyo ukiwa umeumia katika mgongo wako unaweza pata maumivu makali sana ya mgongo, na hiyo huwa ni muhimu sana uende hospitalini ili uweze kufanyiwa x-ray na tuweze kujua kama kuna baadhi ya matatizo yametokea. Kitu cha sita ambacho pia husababisha maumivu makali sana ya mgongo ni baadhi ya ile mifupa kwenye mgongo wako iweze kupasuka ama iweze kucrack. Kwa hivyo kama ile mifupa yako kwenye mgongo imecrack, mara nyingine unaweza anza kuhisi maumivu makali kwenye mgongo, na ile ni muhimu sana utembelee hospitali kwa kuwa ule uchungu huwa hautaisha. Japo kama wewe ni mtoto mdogo unaweza kupona na ukawa uko sawa kabisa. Kitu cha saba ambacho mara nyingi sana, na hiki ni muhimu sana, huwa kinasababisha maumivu ya mgongo ni uvutaji wa sigara. Kwa hivyo kama unavuta sigara mara nyingine inaweza sababisha damu isiweze kwenda kwenye ile vertebral column ya mgongo wako, na matokeo yake ni kuwa ile sehemu huanza kuwa nyembamba, kwa hivyo inaanza kuwa narrow, na ile spinal cord inayopita katikati ya mgongo wako inaanza kubonyeka, inabanwa. Kwa hivyo ikibanwa, mara nyingi utaanza kuhisi maumivu makali ya mgongo, na hali kama ile ni vizuri sana utembelee hospitali ili zile uweze kufanyiwa upasuaji ambao utaweza kusaidia na hali hiyo. Kitu cha nane ambacho vile vile husababisha maumivu ya mgongo ni umri, na yafaa ieleweke kuwa kadri unapokuwa Kutoka katika umri wa udogo hadi unapokuwa mkubwa, ukishafikisha miaka kama 30 kuelekea 40 kwenda mbele, ile mifupa kwenye mgongo wako huanza kupoteza nguvu, inaacha kuwa flexible kidogo, na hivyo basi mara nyingi utaanza kuhisi uchungu wa mgongo, na mara nyingi uchungu huo huweza kutibika na tembe ama dawa za kupunguza maumivu. Jaribu kulala vizuri pia huwa itasaidia. Dalili ya tisa ama kitu cha tisa, samahani, kitu cha tisa ambacho huwa kinasababisha maumivu ya mgongo vile vile ni kuwa na uzito mwingi kupita kiasi. Kwa hivyo kama uko na obesity, uko mnene sana na uko na uzito mwingi kupita kiasi, mara nyingi utakuwa na maumivu makali ya mgongo. Na ikiwa uko katika kundi hili, ni vizuri ufanye mazoezi, kwa kuwa hali hiyo inaweza kuletea madhara makubwa sana katika mgongo wako. Kitu cha 10 ambacho mara nyingi kinaweza kusababishia maumivu ya mgongo, na sana sana maumivu haya ni kwenye sehemu ya chini ya mgongo wako, na ikiwa uko na hali hii ambayo unasikia uchungu umeanzia kwa mgongo umeteremka mpaka chini kwa mguu, ni ikiwa uko na ujauzito, na ile husababisha situation tunaita sciatic. Nimesahau jina, lakini nitawaandikia pale kwa screen. Hali hiyo ikiwa uko na ujauzito mara nyingine inasababisha ile mimba inaweza kulalia mshipa mmoja maalum ambao huteremka chini, na inaweza kulalia ule neva, samahani ninakosea tena, ni neva. Kwa hivyo ukiwa na ujauzito inaweza lalia neva fulani ambayo inatoka kwenye mgongo wako ikiteremka kwenye mguu wako, na ile neva mara nyingi ikiwa imewekelewa pressure huwa itasababisha uhisi uchungu mkali sana, na unaweza hisi kama mguu umekufa ganzi ama umekuwa numb. Kuna vitu vingine vile vile ambavyo huwa vinaweza kusababisha maumivu ya mgongo kama vile ikiwa mgongo wako, mfupa wa mgongo wako ukipinda kidogo. Kwa hivyo kuna watu wana mgongo umepinda kidogo, kwa hivyo ikiwa ile spine ama vertebra imepinda kidogo inaweza kusababisha maumivu ya mgongo. Vile vile kuna conditions zingine ambazo tunaita herniated vertebral discs, ambazo kuna zile cushion ambazo ziko katikati ya zile mifupa ya mgongo. Zile cushion zikiweza kupunguka katika ukubwa wake ama ziweze kubulge, ziweze kufinywa sana na ziweze kupunguka katika thickness yake, mara nyingine inasababisha uwe na maumivu makali ya mgongo, kwa kuwa inaweza kubonyea na sehemu moja ikatoka ikagusa kwenye neva hizi zilizo kando, na mara nyingi utahisi maumivu makali sana ya mgongo. Vile vile kuna kitu kimoja ambacho ninasahau, ikiwa uko na maumivu ya mgongo vile vile haswa chini, sehemu ya chini, inaweza ashiria kuwa uko na infection kwenye kiuno chako. Hiyo pia ni kitu kimoja ambacho yafaa uangalie sana. Vile vile ikiwa uko na maumivu ya figo ama uko na maumivu kwenye kibofu chako, vile vile utahisi maumivu ya mgongo. Kwa hivyo ni vizuri sana pia uweze kuwa makini, uweze kubainisha, kwa sababu unaweza kuwa na maumivu ya sehemu ya chini ya mgongo ukafikiria ni sehemu ya chini ya mgongo, kumbe ni maumivu yanatokea kwenye figo au kwenye kibofu chako. Kuna vitu vichache ambavyo wafaa uangalie ikiwa uko na maumivu ya mgongo. Ukianza kuhisi huwa ghafla unaenda haja ndogo bila kujihisi, ghafla sehemu yako ya chini ya miguu, makalio huhisi, au sehemu zako nyeti huzihisi, ni vizuri sana utembelee hospitali kwa kuwa inaweza ashiria kuwa ni kitu serious ambacho yafaa kiangaliwe. Vile vile ikiwa joto lako la mwili litapanda ghafla, ujisikie mgonjwa sana, tembelea hospitali kwa kuwa inaweza kuwa ni infection. Shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa kuna maswali, tafadhali yaweke kwenye comment section ya video hii, nitaweza kuyapitia na nitaweza kuyajibu. Kwa hivyo shukran, na tupatane katika video zitakazofuata.